Tunawapongeza kina mama wengi kwa ajili ya juhudi zao katika kuendeleza jamii na katika kuendeleza taifa kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema choose to challenge, yaani chagua kujipa changamoto zaidi. Ina maana gani? Kama tunavyoelewa, pale mtu ambapo unajipa changamoto, ina maana unajipa mtizamo tofauti wa mambo, jinsi unavyoangalia mambo yako, na ina maana unaenda hatua mbele zaidi. Na tunavyojua mara nyingi changamoto zinaleta mabadiliko na maendeleo chanya. Kwa hiyo basi sisi pia tunawakumbusha wamama wote, wateja wetu na hata wale wasiokuwa wateja na wakina mama wote wa Tanzania kwamba wajiongeze zaidi katika masuala ya kuweka akiba, kwa sababu kwamba tunajua akiba haiozi na akiba itakusaidia kwa maisha ya baadaye. Leo hii nawakumbusha kina mama kwamba tuongeze wigo wa kuweka akiba. Pale unapoweka, kama ulikuwa unaweka 50,000, ongeza hata hapo 5,000. Tayari hapo umeshajipa challenge ya kusave, Umeshaongeza ile 5,000 ambayo mafanikio yako utakuja kuyaona kwa baadaye. Lakini pia tumejiongeza zaidi, tukaanzisha akaunti ya vikoba ambayo ni kama tunavyojua vikoba ni maarufu sana kwa kina mama. Kwa hiyo vikoba vinawasaidia kina mama kwa sababu vinawapa utaratibu mzuri sana wa kutunza akiba zao kwa urahisi na kwa wepesi kutokana na ule utaratibu wa vikoba.
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa mwanamke. Ni mama wa watoto watatu. Nafurahi kwa kuwa niko hapa leo kwa kuitwa siku hii ya wanawake duniani. Niko na hii benki kutoka nadhani sasa hivi na miaka 16, toka hata kabla hawajahamia hapa, ni branch yangu ilikuwa mjini. Huduma zao ni nzuri. Wadada wana smile face, meneja ana smile, yani sijawahi kukwazika, sijawahi kufanya kitu chochote. Nimekuwa nao katika shida na raha. Kaka mama ananipigia simu, upo unaendeleaje? Yani so kind. Napenda kusema kwamba wamama watoke majumbani kwa sababu mama ukiitwa mama majukumu yako ni mengi sana.
Mimi nawashauri kina mama wote wajitahidi sana kujiunga katika vikoba endelevu na waje katika benki ya Akiba, maana mkijiunga huku transactions zote ni bure, akaunti za wateja zote ni bure. Ukiwa umefungua akaunti yako ya kikoba hakuna charges yoyote, hakuna makato yoyote. Kwa hiyo kina mama wote tunawakaribisha huko Akiba, mambo ni mazuri, benki iko vizuri, maana tumekaa nao kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 5, wanatusupport, wanatudhamini katika shughuli zetu mbalimbali za vikoba. Kwa hiyo kina mama wote mliokuwepo mtaani, mnatupa hela kwenye masanduku, tunaomba mje muhamie benki, muhamie tena benki ya Akiba, mtaona manufaa yake.
Siku hii ya wanawake duniani, na washauri wanawake wenzangu huko waliko wachague kuja Akiba, wataona tofauti. Akiba Commercial Bank ni benki ambayo inamjali mteja na kumsikiliza. Wasiogope changamoto. Changamoto inakupa nafasi ya kwenda mbele. Ukiwa mambo yote yakiwa yanakwenda vizuri, huwezi ukaendelea. Ukipata tatizo ndio unapata akili ya kutafuta zaidi. Mimi naona Akiba imenisaidia. Mimi ni mama wa watoto wanne na kwa bahati nzuri niko naweza nikasema I'm gifted kwa sababu nina watoto mapacha watatu. Mmoja wa kike, wawili wa kiume, wako university sasa hivi mwaka wa tatu. Na washauri wanawake wenzangu kwamba wanapokuwa na watoto ndio wafikirie maisha ya watoto wao baadaye, kwamba mtoto lazima apate elimu nzuri ili aweze kwenda mbele. Ni wajibu wetu sisi kina mama kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu iliyo bora. Tusikae nyuma kuwategemea wanaume.
Nilifungua akaunti yangu ile akaunti yangu niloweka meneja kwa ajili ya nini? Namsomesha mtoto wangu na watoto wawili, ni mama watoto wawili. Kwa hiyo na mtoto wangu yuko university, Akaunti ile ndio inanisaidia kumsomesha mtoto. Kwa hiyo ni sina mengi ya kuongea, nawashukuru sana. Naambia wamama wasiogope kuja benki, waje waweke akiba, waweke kama nimesikia, nilikuwa sijajua kama kuna nani ya vikoba, itabidi na mimi niingie katika hiyo nani ya vikoba. Nilikuwa nasikia mtaani mtaani tu, lakini sikujua kama hapa imefunguliwa. Basi kwa hiyo nawashauri mama wote kwa kweli waje waweke akiba.
Kwa kauli mbiu ya mwaka huu, wababa kama baba pia nawapa challenge kwamba tufikirie na tutafakari tumefanya nini kuweza kumwezesha mwanamke katika hii siku ya mwanamke duniani. Lakini pia napenda kuwashukuru staff wangu ambao wanawahudumia wateja hawa vizuri. Sifa nyingi tumezipata, lakini tusipate kichwa kikubwa, tuendelee kutoa zile huduma kama tunavyofaa kuzitoa kwa wateja wetu. Na kama tulivyosema, meneja mahusiano, hata kama utakuwa na kikundi ambacho unataka tukitembelee na tukifunguisha akaunti kokote kulipo, timu yetu hata kama ni Jumamosi, ni Jumapili, ukituambia, timu ya Kijitonyama inaweza kufanya arrangement na inaweza kukufikia ulipo.
Kuna huduma ambazo kufungua kwetu akaunti ni bei ambayo ni nzuri kwa Mtanzania yoyote anaweza kuimudu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wamama waje wajiwekee akiba, wafungue akaunti na ili waweze kuhifadhi hela zao kwa ajili ya mafanikio na maendeleo yao.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Akiba Commercial Bank, benki kwa maendeleo yako.